Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa kwanza ambao umechezwa Benjamin Mkapa, mchezo wa nusu finali wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa mara ya kwanza Yanga akicheza hatua hii, mmejisikiaje kwanza kupata ushindi huu?
Kwa ni furaha mpaka sasa hivi sisi pamoja na mashabiki wetu kupata ushindi wa nyumbani kwa goli 2-0, lakini mechi haijaisha mpaka sasa hivi tunaenda South Africa tafuta pointi nyingine.
Nini imekuwa siri ya ushindi wenu? Kipindi cha kwanza mnaonekana hamkupata matokeo. Watu kama wakawa wanakata tamaa hivi, lakini kipindi cha pili mkaja kubadilika tofauti na kupata ushindi. Nini siri ya mafanikio haya?
Hamna timu, Marumo Gallants ndio timu ambayo ni ngeni, tumeenda kuiona kwa mara ya kwanza tunacheza nayo. Hatuwezi kurupuka tu basi tukashambulia tu, hatujui uzuri wao upo wapi na ubaya wao upo wapi. Lakini kipindi cha kwanza hajapata magoli, tukawasoma. Kipindi cha pili basi kwa ataki na kuweza kupata magoli mawili.
Mwalimu Nasreddine Nabi aliwaambia nini mapumziko?
Hamna, ni akasema kujituma na kuweza kuwa press kwa juu ili tuweze kufanya makosa, tuweze kuwatumia ile makosa ambayo wanawafanya.
Wanasema Marumo Gallants ni timu ambayo kama utaifu kwenye rekodi yake mchuano hii msimu huu ilifungwa 4-1 ugenini, ikaja kushinda nyumbani pia 4-1. Ilifungwa 3-1. Timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga nyumbani na wewe ni FC Lupopo. Nyinyi mmechukua tahadhari gani kama wachezaji kwa rekodi hii?
Kwa mwalimu madhaifu yao ameshaona mechi hii za leo, basi na imani mwalimu ataweza kuwafanyia kazi. Kwa uzuri wote ataweza kuwakabili na baadhi ataweza kuwafanyia kazi, basi na imani mechi itakuwa rahisi kwao.
Mwisho nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kuwasupport nyinyi leo?
Sisi tunawaambia tu kwamba tuombee dua, wataweza kusafiri, safiri nao, wasiweza kusafiri basi wakae nyumbani kwenye TV waangalie, tuombee dua wachezaji wao, basi na imani mechi itakuwa rahisi na sisi tutaweza kujituma kule, basi tutaweza kuingia.
Kuanzia mchezo unaanza mpaka mchezo unafikia mwisho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tayari mchezo wa kwanza ushapita. Kwa hiyo tunafocus katika mchezo wa pili ili kuweza kupata matokeo mazuri kule kwao na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Mmepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Unadhani tatizo lilikuwa wapi hususan katika safu ya ushambuliaji?
Nadhani ni umakini tu, labda mwanzo tulikuwa hatujakuwa watulivu ndio maana tukashindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili tukaweka utulivu ndio tumeweza kuzitumia nafasi.